Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Studioni, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Tarehe 1 Februari mwaka 2024, siku ya Alhamis, Bwana William Ruto alikuwa upande wa BUNGOMA, kaunti yake spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Masika Wetangula. Na katika ile kaunti Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kuyaona maajabu kipindi ambapo alikuwa anazidi kuwahutubia wananchi. Kilichoweza kunichekesha ni kwamba Bwana William Ruto alikuwa anazungumza na magari peke yake, jinsi ambavyo unaona hapo. Na hii si mara ya kwanza wananchi kuweza kuboycott na kuweza kureject mikutano yake Bwana William Samoei Arap Ruto, kwa sababu hana maendeleo, hana agenda, hana kitu ambacho kinaweza kikajenga taifa la Kenya. Kitu ambacho anakileta tu ni kuweza kukosanisha wananchi, kuwaambia kwamba wale viongozi hawana agenda, wale kazi yao ilikuwa ni rege, tialala pamoja na mambo mengine. Cha kunishangaza mtazamaji wangu, wananchi hawakuweza kujitokeza kuja kusikiliza uongo za Bwana William Samoei Ruto. Ukiweza kuangalia hiyo kanda kutoka nyuma, unaona watu wakipita-pita, walikuwa kwenye shughuli zao za kawaida, kuweza kujikarambua hapa na pale ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata angalau mkate wa kila siku. Bwana Ruto aliweza kurejea kutoka upande wa Italy, mahala ambapo amekuwa kwa zaidi ya siku 2-3 kwenye ziara ambaye aliweza kujichukua, licha kwamba aliweza kukataa kwamba hawezi akawa summoned na rais mmoja, badala yake watawatuma viongozi wa muungano wa African Union kwenda kuwawakilisha pale. Lakini Bwana Ruto akakiuka yale, akadhani kwamba mitandao inasahau, akaelekea upande wa Italy. Ametoka Italy, hata gari ama magari yake hayajapoa. Ametoka Italy usiku na siku ya Alhamisi ameelekea upande wa BUNGOMA kwenda kupiga siasa pamoja na kuuza makampuni ya serikali. Kama hulijui hili, siku ya Alhamisi tarehe 1 Februari Bwana Ruto ameweza kuuza kampuni ya Nzoia Sugar kuelekea kwa mtu binafsi aweze kuisimamia baada ya serikali kuweza kuzembea. Unaona mtazamaji wangu, licha kwamba hapo awali mahakama ilikuwa imezuia serikali isiuze makampuni ya serikali. Anyway, ningeomba mtazamaji wangu kwa kiduchu tu pata taswira hii.
Pesa ya kulisha mtoto yake, hiyo ni haki yake ya katiba. Na hakuna katiba itasema ati Mkenya atoke kazini aende amangamange madukani. That is not what the constitution says. Ama mnasemaje watu wa BUNGOMA? Saa hii mimi naenda hapa Nzoia. Niko na maneno.
Umeweza kujionea jinsi ambavyo watu waliweza kuboycott na kila Mkenya alikuwa kwenye ziara yake ya kikazi. Nataka tuweze kuangazia haya kwa undani, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha watu wazuri wa BUNGOMA kuweza kuboycott mikutano hii yake Bwana William Samoei Arap Ruto upande huu wa BUNGOMA, mahala ambapo alikuwa ameelekea kupiga siasa zake pamoja na kuweza kuuza makampuni ya serikali. Mtazamaji wangu, kabla hatujaweza kuangazia hizo sababu, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1, kiendelee kupata miguu, kikujuze mengi tena zaidi. Karibu tusonge mbele. Sababu ambazo ziliweza kufanya wananchi hawa wa BUNGOMA kuweza kuboycott mikutano ya Bwana William Ruto upande wa BUNGOMA tarehe 1 Februari ni sababu 5. Na tukianza sababu ya kwanza ni fake promises pamoja na unfulfilled campaign promises. Bwana Ruto kipindi cha kampeni aliweza kuahidi Wakenya ahadi nyingi, lundu la promises. Tuachane na kampeni. Mwaka uliopita 2023 Nani anakumbuka kile kipindi ambapo aliweza kuambia wananchi, aliweza kumwambia ule kiongozi wa Mumias Joshua Rai kwamba uko na maneno matatu: wame Kenya, uende mbinguni ama nikuchukue wapi? Kwa jela. Kile kipindi kilikuwa ni 2023. Aliweza kuwapea wakaaji wa maeneo ya BUNGOMA ahadi kochokocho, nitaunda barabara, nitatimiza hili, lakini as we speak none of the promise has been fulfilled. None as we speak, hakuna hata promise moja ambayo Bwana Ruto ameweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea wananchi wa BUNGOMA mwaka uliopita 2023. Na badala yake ameweza kurudi na ahadi zingine. Na nielewa. And that's why watu hawa waliweza kuboycott mikutano yake Bwana William Ruto, wakamwacha yeye na Moses Masika Wetangula wakizungumza na upepo pamoja na magari na watu ambao walikuwa wanakunywa maji, jinsi ambavyo uliweza kuona hapo nyuma. Badala ya kuweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwapea wananchi, oh, sijui vijana 1000, 1200, 1300 wataweza kupata kazi za online digital, ameweza kurudi na kwamba kuambia kwamba sasa nimeweza kupea mbunge wenu miezi 4 5 aweze kujenga ICT hubs, niajiri vijana 200, 300 waweze kufanya kazi za online digital, wafinye kompyuta, wa earn dollars. Yaani Bwana Ruto ako na uongo kila siku akikuja na uongo huu, uongo ule. So atakuwa anasema hili mpaka tuweze kufika kipindi cha kupiga kura, kwa sababu hizi ni kampeni na haya ambayo anayazungumza ni mambo ya uongo, fake promises.
Huyu Chikati akijenga hiyo ICT hub, mimi nitahakikisha iko kompyuta na nitahakikisha iko internet, na nimepanga ajira ya hawa vijana kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa kazi yenu ni mbili, kuwapia huko kufundishwa na kufinya kompyuta na uweke pesa ya dola kwa mfuko yako. Wewe utashindwa kufinya kompyuta ndio upate pesa? Na wewe sasa ukishindwa kufinya kompyuta nitakusaidia namna gani? Sijui kama tunaelewana watu wa Naitiri. So number 2, na nimekubaliana na wewe mheshimiwa, 4 months peke yake mimi nakupatia hiyo ICT hub 6 ya hapa Naitiri, ya hapa Tongaren iwe tayari. Ndio nipange hawa vijana wafanye kibarua, waweke dola kwa mfuko, tuweze kusukuma nchi ya Kenya mbele, kwa sababu tusipopanga vijana hawa na ajira tutakuwa tunapanga mambo mabaya.
Mambo kama hayo ambayo umeweza kusikia hapa, ambaye alikuwa na yaneno upande wa BUNGOMA, ndio yaliweza kufanya watu kutohudhuria mikutano ya Bwana Ruto na Bwana Moses Wetangula, waliweza kuboycott. Sababu ya pili, Ruto has become monotonous. Ruto has become common. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Hakuna siku ambayo tunasema ati kwamba Bwana Ruto ameweza kuketi kwa ofisi yake Nairobi ya president, anafanya kazi, ana sign documents ambazo zitapunguza gharama ya maisha, ana sign documents ambazo zitahakikisha kwamba vijana wanapata ajira. Badala yake, siku baada ya siku nyingine, yuko kwenye gari ana launch miradi ya Bwana Uhuru Kenyatta. I think uliweza kuona People's Daily waliweza kuripoti kwamba how Ruto is riding on Uhuru Kenyatta's projects. So kazi yake ni kuzunguka kote nchini kurelaunch mikutano ya Uhuru Kenyatta huku akipiga kampeni. Na kule kuzunguka kote nchini kumemfanya amekuwa common, amekuwa monotonous na wananchi hawana haja na yeye. Kazi yake ni kuendelea kupiganisha viongozi. Take an example. Last week Ruto alikuwa upande wa Meru. Wananchi walikuwa na muwatch kwa TV akiwa upande wa Meru akiwapea vijana promises kwamba nitawatafutia kazi, jinsi ambavyo mmeweza kusikia hapo, kazi za online digital, akiwalaumu viongozi wa mahakama na Raila Odinga. The same same thing ameweza kukuja upande wa BUNGOMA, amekizungumza. Mahakama ni mbaya, Raila Odinga hana ajenda, kazi yake ni maandamano, nitawatafutia kazi za online digital. So amekuwa common, hana ajenda ambayo ataweza kuambia wananchi waridhike na yeye. And that's why wananchi waliweza kuboycott, kwa sababu amekuwa common. Juzi alikuwa upande wa Italy, ametoka Italy, hajaweza kukaa hata afisi yake aweze kufanya kazi. Ametoka Italy, ndio hiyo BUNGOMA, kwa magari anapiga kelele.
Ataketi lini kwa ofisi yake tuweze kusema kwamba amesign documents ambazo zinawasaidia Wakenya? Ruto has become common and that's why the wananchi, the residents of Bungoma boycotted his rallies. Sababu ya tatu, it's because of high rate of unemployment. Vijana wa upande wa Bungoma wao wanataka things ambazo zimeweza kufanywa practically. Akuja waambie kwamba kuanzia kesho fanya kazi, kuanzia kesho ingia kazini. Lakini sasa hajakuja na kazi, anakuja kuambia kwamba ngojea miezi 4 5, jinsi ambavyo mmeweza kusikia hapo, sijui ICT hubs ziweze kuundwa, muanze kufanya kazi za online digital, muearn dollars. Vijana sasa hivi as we speak they are unemployed. Sasa watakuwa wanasubiria hiyo miezi 4 ambayo ameweza kuzungumza, wakikula mchanga, wakikufa njaa. High rate of unemployment ndio imeweza kufanya wananchi kutoingia kwenye ile mikutano ya Bwana Ruto. Na high rate of unemployment imeweza kusababishwa na nini? High taxation hizi ambazo Bwana Ruto ameweza kuzileta chini ya utawala wake. Bwana Ruto ameweza kuleta sheria ambazo ni mpya, policies ambazo zimeweza kuonyesha mpaka taxes zikakuwa increased, na makampuni mengi hapa nchini yameweza kuachisha watu kazi. Kipindi ambapo mtazamaji wangu ameweza kuachisha Wakenya kazi, Wakenya wale watarudi kwenye vijiji waweze kukaa bila kazi. Kipindi ambapo mtazamaji wangu wameweza kukaa bila kazi, serikali inataka wale wananchi waweze kukula nini? Wakule mawe? Waanze kupiga watu kwa vijiji ama waanze kufanya nini? Mwaka 2023 tuliweza kuambiwa kwamba wananchi zaidi ya 70,000 waliweza kuachishwa kazi kwa sababu ya high taxation. As we speak today, kuna kampuni moja mtazamaji wangu imeweza kutangaza kwamba wamelazimika kuwaachisha Wakenya kazi na watalazimika kuwaachisha Wakenya kazi kuelekea mbeleni because of the state of economy, because of jinsi ambavyo shilingi ya Kenya inazidi ku lose value, because gharama ya maisha hapa nchini imeweza kukaa mbaya, because hali ya kiuchumi imeweza kudorora, and that's why wanataka kufunga kampuni lao kutoka hapa nchini. High rate of unemployment ndio imeweza kufanya watu hawa kutaka kufunga kampuni zao kutoka hapa nchini, na high rate of unemployment ndio imeweza kufanya vijana kutofika kwenye ule mkutano wake William Ruto na Moses Masika Wetangula upande wa Bungoma. Tumeweza kuelewana mpaka hapo hivyo, mtazamaji wangu? Hiyo ndio sababu ya tatu, na sababu ya nne, it's the state of economy. It's because of the state of economy. Hali ya uchumi iwezi karuhusu Wakenya kuacha kufanya kazi zao ambazo zitawapea shilingi 200 kwa siku, uende kusikiliza uchafu wa Bwana Ruto. High state of economy haiwezi kakuruhusu uache kazi yako uende kusikiliza matope ya Bwana Ruto, kuwatusi viongozi, kukuja na ahadi za uongo, tutaunda, tutatenga, tutaweka. Badala yake wananchi hao wazuri wengine walienda kuchonga miwa yao wauze, wengine walienda kufanya vibarua vya kulima wapate hela za kuweza kununulia watoto wao vyakula, wengine walienda kuuza kuku, wengine walienda kuuza mahindi. Yaani kila mtu alienda kujishughulisha na kazi zao. State of economy haiwezi kawaruhusu kuweza kwenda kwa mkutano wa Bwana Ruto waache kujikarambua ili familia zao wasije wakalala njaa. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? High cost of living, mambo kama hayo ndio yaliweza kusababisha watu wa Bungoma kutohudhuria kwenye mkutano wake Bwana William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa nadhani watu wa Bungoma wataweza kujitokeza kwa wingi wamlaki William Samoei Arap Ruto, bearing in the mind kwamba kile kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa ameelekea upande wa Bungoma, kwenye ile recruitment plan ya kuweza kusajili watu wengi waweze kujiunga kwenye chama cha ODM. Moses Masika Wetangula pamoja na serikali waliweza kuwanunua vijana warushe Raila Odinga mawe upande ule wa BUNGOMA. Sasa mimi nilikuwa nadhani kwamba kwa sababu vijana walirusha mkutano wa Raila Odinga mawe, kwa mkutano wa Bwana Ruto watajitokeza kwa wingi. Kumbe alikuwa anazungumza na magari. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kulingana na mkutano huu wa Bwana William Ruto kukosa watu na alikuwa anazungumza na magari? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.